Ikiwa tumemaliza kusikiliza vipande vitatu vya simulizi hii ya Salome, leo na kupeleka katika sehemu ya 4 ya simulizi hii. Karibu sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kwa ajili ya kuweza kusikiliza simulizi hii katika sehemu ya 4. Basi kabla tujaendelea na sehemu ya 4, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 3. Katika sehemu ya 3 tulikuwa tumeishia pale ambapo Salome alikuwa amepata matatizo baada ya kuweza kugongwa na gari na kijana Rafaeli. Kiukweli Rafaeli alionekana kuchanganyikiwa sana baada ya kugundua kwamba mtu ambaye aliyekuwa amemgonga pale alikuwa ni binti Salome. Sasa Rafaeli anachukua jukumu la kumchukua Salome pale na kumpeleka hospitali. Kiukweli Salome alikuwa kwenye hali mbaya sana. Yaani hali yake ilikuwa hairidhishi kabisa. Basi kwa upande mwingine, bibi yake na Salome anaamua kwenda kumtafuta binti yake ambaye mpaka muda huo wa usiku alikuwa hajarejea. Lakini kwa bahati mbaya, bibi huyo alipokuwa njiani anakutana na vijana wahuni ambao walimtendea unyama, yani walimfanyia ukatili. Bibi wa watu anajikuta akipoteza fahamu. Sasa nini ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii ya Salome? Basi ungana nami mimi msimuliaji wako Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena kwa ajili ya kuweza kusikiliza simulizi hii katika sehemu ya 4. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzuanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Basi karibu sana na usiache kusubscribe channel yetu ya Simulizi Arena kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Karibu sana mwana familia wa Simulizi Arena. Hii ni simulizi ya Salome. Basi hatimaye Salome akazinduka pale akiwa hospitalini. Habari hizo zikawa zimemfikia kijana Rafaeli kwamba mgonjwa wake hatimaye alikuwa amezinduka. Nipo wapi hapa? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutokea kwa binti Salome. Tulia kidogo, subiri tafadhali, uko sehemu salama hapa ya kupasa utulie, kwa sababu bado natakiwa kupata huduma kwanza. Uko hospitalini hapa. Nesi alimwambia hivyo Salome, lakini Salome bado alionekana kutokutulia kabisa. Hapana, nahitaji kurudi nyumbani haraka sana, angalau nikamwone bibi yangu, lazima atakuwa na mashaka juu yangu. Nahitaji kuondoka sasa hivi, alizungumza Salome. Salome, relax kwanza, bado uko na majeraha katika mwili wako, tulia kwanza, niko hapa kwa ajili yako. Sauti ya kijana Rafaeli ilisikika ikisema hivyo. Salome alivyosikia kauli hiyo kwamba nipo hapa kwa ajili yako, alikumbuka mbali sana, akageuza macho yake kwa lengo la kuweza kumtazama mtu huyo ambaye alikuwa anamwambia maneno hayo. Macho ya Salome na kijana Rafaeli yakakutana tena kwa mara nyingine tena.
Salome alikuwa anamfahamu vyema kabisa kijana Rafaeli kwamba yeye alikuwa ni shemeji yake na Sheila, yani mume wa dada yake na Sheila. Wewe umefuata nini? Umefuata nini hapa? Mimi hapa nataka kwenda nyumbani nikamwone bibi yangu. Waambie basi waniache hawa niende nyumbani tafadhali. Nakuomba shemeji yake Sheila, Nakuomba sana. Au basi nenda nyumbani kwetu umwambie bibi yangu kwamba asihangaike kunitafuta mimi. Alizungumza binti Salome. Na kijana Rafaeli alijikuta akitokwa machozi. Aliumia sana kumuona Salome akiwa katika ile hali ambayo aliyokuwa nayo, lakini bado alikuwa anawaza kuhusu bibi yake, yani Salome. Alikuwa anajali sana kuhusiana na bibi yake. Ni sawa Salome, lakini huwezi kutoka hapa sasa hivi, bado unahitaji kuangaliwa na madaktari, sawa? Mimi naondoka sasa hivi, nitakwenda kumchukua Sheila kusudi anipeleke nyumbani kwenu nikazungumze na bibi yako. Ninakuahidi kesho nitakuja kukuona asubuhi na mapema kabisa nikiwa na bibi yako tena, na kuhakikishia kwamba tutaondoka wote ukiwa umeruhusiwa. Alizungumza kijana Rafaeli. Salome ilibidi tu aweze kukubali kwa kutikisa kichwa. Wakati huo akiwa pale kitandani anaendelea kupata huduma. Basi kijana Rafaeli aliamua sasa kuondoka ili kurudi zake nyumbani kwake kwa lengo la kuweza kwenda kumchukua Sheila ili aweze kumpeleka kwa bibi yake na Salome. Alikuwa anataka kwenda kumwelezea jambo ambalo lililokuwa limemkuta mjukuu wake, na hivyo ndivyo alivyokuwa amemwahidi Salome kwamba atakwenda nyumbani kwao. Ila Rafaeli, Salome wote walikuwa hawajui kwamba bibi yake na Salome alikuwa amekutwa na majanga makubwa sana wakati alipokuwa kwenye harakati za kwenda kumtafuta Salome. Sipati picha kwamba Salome akija kupata taarifa hizo kwamba bibi yake alikuwa amepata matatizo, atakuwa kwenye hali gani? Maana yule ndiyo mtu pekee aliyeweza kumlea Salome tokea utoto wake. Salome yeye alikuwa ametelekezwa na wazazi wake kanisani. Sasa bibi yule ndiye aliyekuwa amemlea Salome akishirikiana na padri wa kanisa lile. Sasa Salome akija kupata taarifa kwamba bibi yake amefanyiwa unyama na wauni, sijui atafanya nini binti Salome. Kiukweli ilikuwa inatisha sana. Basi Rafaeli aliwasha gari yake kuelekea nyumbani kwake, huku wakati huo mke wake alikuwa amenuna kweli kweli, yani alikuwa amenuna ile minuno ya era yote. Kichwani kwake alikuwa anaamini kwamba Rafaeli yupo na mwanamke mwingine na alikuwa akimsaliti kimapenzi. Kumbe mwenzake alikuwa kwenye matatizo makubwa sana, yani na hapo ndio alikuwa anatoka hospitali. Sasa wakati huo kijana Rafaeli kichwani mwake alikuwa anafikiria sana kuhusu binti Salome, huku akijikuta anakuwa na huruma sana juu yake, yani kiasi kwamba alikuwa anatamani sana aende kumchukua binti Salome na aweze kuishi naye pale nyumbani kwake. Ila sasa kisanga kilikuwa kwa mke wake. Angekubali yani Salome aje kuishi pale nyumbani kwao?
Sidhani kama angeweza kukubali kwa sababu huyu mwanamke alikuwa na gubu sana. Yani huyu mwanamke alikuwa na gubu sana, yani alikuwa na gubu sana. Basi majira hayo ya usiku, Salome akiwa pale hospitalini alikuwa amelala zake kitandani na drip ya damu ikiendelea kumwingia katika mwili wake. Basi binti Salome akajikuta anapitiwa na usingizi mzito sana. Kisha akamuona bibi yake akiwa analia. Salome, naomba nisaidie mjukuu wangu, nisaidie, nakufa Salome, nisaidie, nakufa Salome, jamani Salome, nisaidie tafadhali. Alikuwa akisema bibi huyo huku akimuomba msamaha binti Salome, na wakati huo alikuwa akitapatapa katika kina kirefu cha maji. Haraka sana binti Salome akaingia ndani ya maji ili aweze kumuokoa bibi yake, lakini ghafla akatokea kiumbe mkubwa sana mithili ya samaki, akammeza bibi huyo mzima mzima, huku Salome akiwa anashuhudia kwa macho yake mawili. Hakika Salome aliogopa sana. Basi jambo hilo lilipelekea Salome kuweza kushtuka kutokea usingizini, akajikuta yupo hospitalini bado. Lakini wakati huo Salome alipokuwa ameshtuka kutokea usingizini, vile vile Msamaria mmoja mwema alikuwa anakatiza katika ile sehemu aliyokuwa amepata majanga bibi yake na Salome. Jamani, huyu si bibi yake na Salome huyu? Amekuwaje hapa? Mbona amelala hapa na nguo zake zimechanika? Alikuwa anajiuliza mtu huyo, kisha akawasha tochi ya simu yake kwa lengo la kuweza kutazama vizuri. La haula, anakuta mwili wa bibi yake na Salome akiwa amechaniwa nguo zake zote na dalili zote zilikuwa zinaonyesha kwamba bibi huyo alikuwa amebakwa. Aise, bibi huyo tayari alikuwa ameshapoteza maisha yake. Yani alikuwa amepoteza maisha yake muda mrefu sana ambao uliokuwa umepita. Basi mtu huyo alipiga kelele kwa ajili ya kuweza kuita watu waje pale kwa ajili ya kutoa msaada. Kweli watu walijitokeza usiku huo huo, ikabidi simu iweze kupigwa polisi kwa ajili ya kufika eneo la tukio. Na mwili wa bibi yake na Salome ulichukuliwa, maana tayari bibi huyo alionekana ameshapoteza maisha muda mrefu sasa. Polisi wale walibeba mwili huo hadi hospitalini kwa lengo la kuweza kuhifadhi mwili huo, kisha uchunguzi uweze kufanyika. Lakini sasa tatizo ni kwamba isingekuwa rahisi kwa wahusika kuweza kupatikana kutokana kwamba uwezo wa bibi huyo ulikuwa chini sana kiuchumi. Kwa hiyo hakukuwa na mtu ambaye angeweza kusimamia zoezi lile la kesi ile zaidi ya Salome, ambaye vile vile hakuwa na kazi yoyote ile wala hakuwa na elimu ya kutosha. Sasa polisi wale walikuwa wakizungumza kwa lugha ya kejeli sana. Ah, jamani, huyu bibi badala atulie nyumbani usiku, sijui ana kazi ya kuzurura tu ovyo, matokeo yake ndio haya hapa, alafu sisi tunapata tabu ya kusumbuliwa usiku. Bibi kama hawa ni wanga tu. Sasa usiku alikuwa anaenda wapi eh? Alikuwa anakwenda wapi sasa? Alizungumza mmoja ya polisi wale, huku wenzake wakicheka na walikuwa wakimpa sapoti. Walikuwa wamesahau kabisa kwamba wananchi walikuwa wanatoa kodi zao kwa ajili ya wao waweze kufanya kazi kwa usahihi, lakini walikuwa hawafanyi kama vile ambavyo ilivyokuwa inapaswa. Swala kufuatilia wahusika waliokuwa wametenda ukatili huo wa bibi yake na Salome likawa limekosa kabisa msimamizi, kwa sababu polisi nao walikuwa wameamua kuliacha kama lilivyo. Wakamtaka daktari tu aweze kuandika taarifa kwamba bibi huyo alikuwa amekutwa na umauti, alikuwa na zurura usiku, kisha alikuwa amebakwa mpaka kifo. Basi baada ya ripoti hiyo, sasa wahusika walitakiwa wapewe taarifa, kisha wachukua mwili huo kwa ajili ya kwenda kuuzika, maana hapakuwa na mjadala mwingine tena. Rafaeli wakati huo alikuwa amepewa jukumu la kwenda nyumbani kwa kina Salome kwa lengo la kwenda kumtaarifu bibi yake na Salome juu ya ajali ambayo aliyokuwa amepata binti Salome, bila ya kutambua kwamba bibi yake na Salome tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Maskini, ilikuwa ni mbaya sana. Vile vile Salome bado alikuwa hajatambua chochote ambacho kilichokuwa kimemkuta bibi yake. Lakini wakati hayo yakiwa yametokea usiku huo huo, vile vile mke wa Afisa David ambaye alikuwa ameishi na Afisa David kwa miaka 25 bila ya kupata mtoto, alijikuta siku hiyo akikosa kabisa usingizi kwa sababu ya kukosa mtoto. Mke wangu, mbona hivyo jamani? Nishakwambia kama tatizo ni mtoto, tutanunua tu mtoto ambaye tutaishi naye kama mwanetu. Ondoa shaka juu ya jambo hilo, eh? Umesikia mke wangu? Sasa kila muda unakaa unalia huku ukishika tumbo lako, au kuna kitu ambacho unanificha? Zungumza basi, kama kuna tatizo ambalo linakusumbua nijuze tafadhali. Alizungumza Afisa David, na alikuwa akimpa moyo mke wake baada ya kumuona akiwa hana raha kabisa. Lakini mume wangu, umri umeshaenda sana, tuna kila kitu sisi, tumefikia umri wa kuzeeka sasa. Kampuni zetu nani atasimamia? Mali zote ambazo tuko nazo nani atarithi? Ndani ya nyumba hii hakuna kitu ambacho hatuna. Nimechoka mimi kuishi na midoli ndani ya nyumba hii. Natamani mtoto mimi, natamani. E Mungu, naomba unisamehe basi, angalau niweze kupata mtoto mmoja tu, anatosha. Umenipa fedha za kutosha, mali za kutosha, lakini kwa nini umeninyima mtoto? Kama ni adhabu imetosha, naomba unisamehe tafadhali. Nahitaji mtoto angalau katika umri huu wa uzeeni nipate furaha. Mungu, naomba unisaidie. Hakika mama huyo ambaye umri wake ulikuwa umesonga sana alizungumza kwa hisia kali sana, huku machozi yakimtoka, na wakati huo alikuwa amekaa kitandani asipate usingizi kabisa. Mume wake akaamua kumuuliza, kwani mke wangu, kuna kitu gani ambacho kinakusumbua? Maana kila mara unapokuwa unalia unazungumza maneno ambayo sielewi, na vile vile unashika tumbo lako. Kama kuna siri naomba uniambie, naomba uniambie umri ambao tuko nao Sioni kama kuna sababu ya kuweza kunificha kitu chochote kile. Yalikuwa ni maneno ya Afisa David yalipelekea mke wake kuweza kuangua kilio kikubwa sana usiku huo. David aliamua kumkumbatia mke wake huku akimbembeleza kwa upendo wa hali ya juu sana. Ndipo mke wake alipoamua kufunguka siri moja kubwa sana ambayo alikuwa nayo takribani miaka 26 ambayo iliyokuwa imepita. Naomba unisikilize. Mimi nilishawahi kupata mtoto. Nilishawahi kuwa na mtoto, mume wangu. I say, David alishtuka sana kusikia kwamba mke wake alikuwa ameshawahi kupata mtoto. Hapo hapo ilibidi aweze kumuuliza mke wake swali jingine. Yuko wapi sasa huyo mtoto? Ni wa kiume au wa kike? Mimi sina neno. Kama umeshawahi kupata mtoto, unaonaje sasa kama ukimchukua aje tuishi naye hapa? Mimi nitamwangalia tu kama mtoto wangu. Ni vyema umchukue sasa angalau aweze kusimama kama mtoto wetu ambaye atarithi mali hizi, alizungumza David. Na licha ya David kupokea taarifa ile kwa furaha sana, lakini mke wake alionyesha ana furaha kabisa na alikuwa akiendelea kulia. Tena ndiyo kwanza alikuwa ameongeza kulia, hali ambayo ilimpelekea Afisa David kujikuta anakuwa katika hali ya mshangao mkubwa sana. Sasa unalia nini mke wangu? Mimi nimeshakubali kumpokea mtoto huyo, mchukue mlete hapa, maana mimi nimekubali kumlea. Nina shida kubwa sana na mtoto, tafadhali fanya hivyo, alizungumza Afisa David. Na wakati huo Rafaeli alikuwa na yeye amefika nyumbani kwake, lakini kila alipokuwa anagonga mlango ili kusudi uweze kufunguliwa ili aweze kuingia ndani, mlango ulikuwa haufunguliwi. Kwa namna ambavyo mke wake alivyokuwa na hasira sana, sidhani kama Rafaeli ataweza kufunguliwa mlango ule. Sasa nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii ya Salome? Je, Salome akipata taarifa juu ya kifo cha bibi yake ambaye yeye ndiye kila kitu katika maisha yake, atafanya nini? Na kuna siri gani ambayo mke wake na David alikuwa bado hajampatia mume wake? Huyo mtoto atakuwa hai au amekufa? Kama yuko hai, je, huyo mtoto ni nani? Na kwa nini analia sana mama huyo? Basi ili kuweza kujua nini ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii ya Salome, usiache kuungana nami katika kipande cha 5 cha simulizi hii. Mimi Victor Dismas Manda ambaye ndiye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Nafurahi sana kuwa nawe katika kipande hiki, na usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii na simulizi nyingine nyingi ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu. Basi niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye kipande cha 5.